Ikhtilati rijal bin nisa, na kunakuwa na mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Na siku zote huwa tunasema hasi na chanya vikikutana, vikigusana, hatari yake inafahamika jamani. Hasi na chanya. Shekhe, ni hatari. Mwanamke na mwanaume mnakaa pamoja, sio dada yako wala nini, lazima tu kuna hisia zitapatikana, si kwa mwanamke wala si kila mmoja, moyo utaenda mbio, unapiga mapigo ya moyo yanapiga. Kinachofanya mapigo ya moyo yaende kasi, yaende mbio, ni kwa sababu hapo kuna hasi na chanya. Lakini ukikaa hivi na mwanaume mwenzako hakuna chochote, au wanawake wakakaa wao kwa wao hakuna chochote, lakini tukichanganyika baina yetu sisi na wao, ucha Mungu hakuna. Ucha Mungu hakuna. Na ndio maana masala kwa kweli huwa wanalazimiana na kujitenga, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jitahadharini sana na kuingia sehemu za wanawake. Lakini mahizbi haya mambo kwao ni kawaida sana, na shutuma na tuhuma mbalimbali kwao wanaelekezewa. Kwa sababu gani? Wanadharau, wanapuuza. Na ukipuuza ama kudharau kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashaka yatakukuta, kwa sababu kheri ipo katika kuwafuata wema waliotutangulia ambao wao wamechukua kwa nani? Mtume. Lakini shari inapatikana katika kuyawacha ya wale waliotangulia, na tukazua majambo yetu, na ndio kaona fitina, mashaka, madhara kumba watu wa nini sisi watu wa sunna, fitina na shubuhati mbalimbali kwa sababu tu ya zile dharau zetu. Sawa, kwani kuna ubaya gani? Mimi niko madhubuti, mtu anajipiga niko madhubuti, atakuwa hahuna takwa ipo hapa shekhe, mimi siwezi nikafanya upuuzi huo, nidhanie kheri shekhe. Mimi nakaa kina mama dada nafundisha kina naogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sheitani naye yupo karibu, hakai baina ya mwanamke na mwanaume isipokuwa sheitani ni watatu yao shekhe, kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.